Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, na tumai hujambo, na sasa nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba, karibu sana.
Dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amesali misa takatifu ya Dominika ya 4 ya mwaka A na kutuma salamu za rambirambi kwa familia 40 zilizopotelewa na ndugu zao huko Lindi pamoja na Moshi, Kilimanjaro. Taarifa hii kutoka studio hapa inasomwa na Ntibashima Edward.
Katika kipindi cha wiki moja, taifa la Tanzania limeondokewa na watu 40, ambapo 20 kati yao wamepoteza maisha kutokana na mafuriko yaliyokumba mkoa wa Lindi na wengine 20 walipoteza maisha wakati wakitoka katika ibada huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Watu 20 waliofariki dunia mjini Moshi wamekanyagana wakati wakitoka kukanyaga mafuta katika ibada iliyoongozwa na Mtume Boniface Mwamposa, ambapo watu 16 wamejeruhiwa pia. Kufuatia vifo hivyo, Rais Dr. John Pombe Magufuli ameeleza kusikitishwa na vifo hivyo na amemtaka mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mgwira, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi na wakuu wa mikoa mingine ambao mikoa yao imepatwa na madhara ya watu kupoteza maisha kutokana na madhara ya mvua kufikisha salamu zake za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wote walioguswa na vifo hivyo. Akiwa katika kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay jijini na mkewe Janet Magufuli, ambapo amesali misa takatifu ya Dominika ya 4 ya mwaka A, Padri Dr. Alista Makubi ameitaka jamii kumtumainia Mungu nyakati zote za shida na raha.
Wale ambao wamekata tamaa, msikate tamaa. Kuna magomvi kwenye familia, kuna magomvi kwenye ndoa, kuna magomvi kazini kwako, kuna magomvi kwenye jumuiya, kuna magomvi kwenye biashara, popote wewe mtumainie Bwana. Mwisho ataletwa huyu mtoto, macho yako yawe kama macho ya Simeoni. Cha msingi uwe mwenye haki, uwe mtu mwenye subira, asiyekata tamaa. Roho Mtakatifu awe juu yako. Roho Mtakatifu manake dumu katika kusali, umtangulize Mwenyezi Mungu, hautakata tamaa.
Naam, serikali imesema hali ya upatikanaji wa umeme nchini ni ya kuridhisha na kwamba kwa sasa shirika la ugavi wa umeme hapa nchini Tanzania TANESCO lina ziada ya megawati 280 ya nishati hiyo. Jerome Risasi ameandaa taarifa hii ambayo inasomwa hapa studio.
Takwimu za Wizara ya Nishati zinaonyesha kwamba kwa mwaka 2010 hadi 2015 vijiji 562 tu ndivyo vilivyokuwa na umeme, lakini baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia idadi hiyo imeongezeka hadi vijiji 8587 kati ya vijiji 12268 vilivyopo. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema jijini Dar es Salaam kuwa serikali imepanga kukamilisha kuviwekea vijiji 1822 vilivyobaki ifikapo 2021.
Kwa itakapofika tarehe 31 mwezi Juni mwakani mwaka 2021 hakutakuwa na kijiji ambacho hakijaguswa na kupelekewa na umeme. Mheshimiwa Rais Magufuli kwa mwaka uliopita ametupa shilingi bilioni 423 kupeleka umeme vijijini, na mwaka huu tunajua atapewa fedha za kutosha kukamilisha maeneo hayo.
Mbali na hilo, amesema matumizi ya umeme wa gesi asilia yamewezesha TANESCO kuokoa zaidi ya bilioni 138 baada ya kuachana na umeme uliokuwa ukizalishwa na kampuni ya Aggreko, IPTL na Symbion.
Na zimekuwa takriban shilingi bilioni 138. Sasa hayo ni mafanikio makubwa ya utandazaji wa njia za kusafirisha umeme katika maeneo ambako hakukuwa na gridi ya taifa na mahala ambako tulikuwa tunatumia mafuta mazito kuendesha mitambo.
Licha ya uwepo kwa ziada ya nishati ya umeme wa megawati 280, tatizo la umeme kukatika katika maeneo mbalimbali linaendelea. Je, nini suluhisho la tatizo hilo?
Na mpango mahususi tuliofanya tumetenga bilioni 2.5 kila mkoa kurekebisha miundombinu, kurekebisha hali halisi ya matukio yanayotokea, iwe Dar es Salaam, iwe Pwani, iwe Mwanza, maeneo yote. Kulikuwa na changamoto kidogo mwezi uliopita na mwezi huu kwa sababu ya hali ya mvua maeneo mengi, kwa sababu ya chakavu wa miundombinu, ndio maana imetokea hivyo katika maeneo mengi.
Wakati huo huo, waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani amesema hali ya upatikanaji wa mafuta ya diesel, petroli na mafuta ya ndege imeendelea kuimarika, ambapo kwa sasa hali ya upatikanaji wa mafuta ya ndege imeongezeka kutoka lita milioni 15 za ziada hadi kufikia lita milioni 30.09. Mtibashima Edward ametuandalia taarifa hii.
Tayari shirika la ndege la Tanzania ATCL linamiliki ndege 8 hadi sasa ambazo zinafanya safari zake katika mikoa mbalimbali nchini na kwingineko duniani. Lakini ili mambo yaende uzuri zaidi, upatikanaji wa mafuta ya ndege na vyombo vingine vya moto una nafasi yake nzito. Je, hali ya upatikanaji wa mafuta ya ndege na vyombo vingine vya moto nchini upoje? Huyu hapa waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani.
Kwa sasa hali ya mafuta ni nzuri, kwamba kwa sasa tuna lita za ziada kwa upande wa mafuta ya diesel lita milioni 197 zinazotosha kwa zaidi ya siku 28, na tunaendelea kuingiza mafuta kila wiki. Lakini kwa mafuta ya petroli zaidi ya lita milioni 97 yapo ya kutosha zaidi ya siku 38, na tunaendelea kuingiza mafuta hayo, na hata mafuta ya ndege tumeongeza sana uingizaji wake.
Waziri ametoa kauli hiyo wakati wa hafla utoaji wa tunzo kwa waendeshaji wa vituo vya mafuta vilivyoko chini ya kampuni ya mafuta ya Puma.
Nimefurahi sana, I'm very excited, I'm very thrilled kupokea hizi awards kwa leo, na ni achievement ambaye ni ya hali ya juu sana kupokea Dealer of the Year Award ya mwaka 2019. Kwa kweli tumejitahidi sana kwa kufikia ya kiwango, na nashukuru kwa kweli staff wote wa Puma.
Na hivi ndivyo kampuni hiyo ya Puma ilivyotoa huduma zake kwa mwaka huu na mwaka uliopita katika mikoa mbalimbali nchini.
Kwa mwaka 2019 tulikuwa na vituo 52 vinavyopatikana katika mikoa 10 ya Tanzania. Vituo hivyo vilikuwa vikiendeshwa na dealers wetu 42. Kwa mwaka huo tulifanikiwa kuuza mafuta lita milioni 146 ambayo ni ongezeko ya asilimia 25 ukilinganisha na mwaka uliopita wa 2018.
Watu zaidi ya 20 wakiwemo watoto wadogo wameripotiwa kufa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro usiku wa kuamkia leo wakati wakipita kwenye lango ili kukanyaga mafuta mara baada ya kukamilika kwa ibada iliyoongozwa na Mtume Boniface Mwamposa. Taarifa ya Hababi Mohamed kutoka Moshi, Kilimanjaro inafafanua zaidi.
Ni baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro na maeneo jirani ya mkoa huu wakiwa katika foleni katika hospitali ya rufaa ya Mawenzi kwa ajili ya kufanya utambuzi wa miili ya ndugu, jamaa na marafiki waliofariki katika mkutano wa Injili uliofanyika katika viwanja vya Majengo hapo jana.
Baada ya kusikia hizi taarifa ndo nikasema na mimi nije hapa kuja kushuhudia, kwa sababu ni tukio la kusikitisha kidogo ambalo halijawahi kutokea katika mkoa wetu. Nimepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu watu wamemwacha kumwabudu Mungu, wanaabudu watu.
Kwa hiyo sisi tunaomba serikali iangalie kwa jicho lingine la upande, hata kama kuna utaratibu wa kutoa injili, basi mkoa upewe taarifa ili mambo yaratibiwe, ili hata kama kuna kwenda kuombea na kuombea watu, basi kuwepo na utaratibu ambao ni mzuri.
Rosina Steven na Merina Samuel ni baadhi ya majeruhi walionusurika kifo katika tukio hilo, wakaeleza hali ya tukio ilivyokuwa.
Nilipewa, baba alinipa nauli akasema niende kwenye maombi. Maombi alivyoanza ule saa 1 usiku tumeambiwa ukakanyage mafuta pale getini. Tukafika pale watu wakaanza kusukumana pale. Nikasukumwa nikalaliwa kiuno. Kiuno kikauma. Nikapoteza fahamu.
Watu walikuwa wanaenda kukanyaga mafuta, wanapita getini wanaenda nyumbani. Walikuwa wanakanyaga mafuta, unapita getini unaenda nyumbani, maana yale mafuta yaliweka karibia na getini. Sasa kuna watu walikuwa wanasukuma watu wengine, mnasukumwa mnalala chini, ukilala chini unalaliwa, ukitaka upewe msaada mtu akunyanyua na kupiga kofi unalala, unarudi tena chini.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mgwira ametembelea manusura wa ajali hiyo katika hospitali ya Mawenzi na baadaye kuzuru kujionea hali ilivyo katika uwanja wa Majengo ulipofanyika mkutano huo wa Injili, kisha akatoa neno la serikali.
Lakini bado mimi nafikiri kwamba hizi taasisi imara hizi za siku nyingi za dini zingeweza kabisa kama Mafunzo mazuri ya dini, watu wasingekuja kutafuta tafuta huku, kusumbuliwa kwenye viwanja huku. Hawa ni wafanyabiashara, hawa wanaofanya hizi shughuli za mafundisho ya aina hii kwa aina hii, kwa kweli hawa ni wafanyabiashara. Kila kitu wanachofanya kinauzwa, maji yanauzwa, viti unalipia, kila kitu unalipia, fungu la kumi unaleta. Kwa kweli ni mahangaiko makubwa sana.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Hababi Mohamed, Clouds TV.
Mwenyezi Mungu aziweke pema roho za marehemu wote. Familia ya Mudir Kati Kabuhaya ya huko Tegeta Kibaoni jijini Dar es Salaam imewaomba Wasamaria wema kuwasaidia kupata msaada wa matibabu ili aepukane na maradhi yanayomkabili. Taarifa yake Jerome Risasi hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Mtaa wa Tegeta Kibaoni jijini Dar es Salaam. Asili ya majengo inaashiria hali halisi ya maisha kwa wakazi wa hapa. Ndani ya nyumba hii ndipo anapoishi mgonjwa Mudirkat Kabuhaya anayesumbuliwa na maradhi yanayodaiwa kuwa ni kifua kikuu. Mke wa Mudirkat Bi Amina Seleiman anasema namna mumewe alivyoteseka na ugonjwa huo.
Tulienda hospitali Sinza, wakampima vipimo, walivyopima vipimo wakamwambia ni TB. TB pale hali ikawa mbaya, akapelekwa Mwananyamala. Mwananyamala pale akaangalia mafaili yake ni TB. Wakawa wanamsubiria ili apate nafuu ili umwanzishe dozi ile. Sasa alivyonani tena akazidiwa, wakampeleka Mloganzila. Mloganzila pale akaenda kulazwa, tukakaa kule, alipopata nafuu kidogo akampima vipimo. Pima vipimo akasema tuone ugonjwa wote.
Kufuatia hali hiyo, jirani wa familia hiyo Adina Lukonji anazungumza na wanafamilia wa Clouds Media ili wamsaidie mgonjwa huyo apatiwe msaada wa matibabu zaidi.
Jirani yangu kwa kweli ana matatizo makubwa sana, anaumwa muda mrefu, ana zaidi ya miaka 8. Sasa nimeona familia ilivyohangaika kwa muda mrefu nikiwa nao pamoja, lakini kwa sasa hali imekuwa tete. Baba yuko kitandani, mama hapiki mandazi wala hachomi vitumbua. Kwa kumwangalia baba hali yake ni mbaya. Kwa hiyo mimi nyie kama Watanzania wenzangu, tuungane mimi na nyinyi pamoja na Clouds, tushirikiane, tufanye mpango baba watu, kama itawezekana kwenda hospitali tutapata bima au aidha atatokea mfadhili, basi tushirikiane tumsaidie.
Hali si hali katika familia hii. Kwa zaidi ya miaka 7 Mudirkat amekuwa kitandani akijiuguza kama anavyobainisha mdogo wake Swahibu Ahmed.
Kwamba sasa leo hapa tangu aanze kumwa hadi sasa ni miaka mirefu imepita, sasa chini ya miaka 8. Kwa kweli kifamilia tumehangaika, tumefika mwisho. Sio kwamba tumechoka, lakini kwa Tanzania wenzetu, mwenye chochote, mwenye lolote, naomba asaidie kwa sababu tumefika hatua sasa tumeshindwa jinsi ya kujikimu na matibabu yake kaka.
Kwa yeyote ambaye ameguswa na kisa, unaombwa iwezeshe familia hii kupata bima ya afya itakayomwezesha kumudu gharama za matibabu kupitia namba za mke wake Amina Hamis Selemani ambazo ni 0719 14 99 71 au 0687 14 36 99.
Hii ni Clouds Habari, mtazamaji. Baadaye nitakuwa na taarifa kuhusu waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene kulaani tukio la watu kukanyagana huko mkoani Kilimanjaro. Lakini pia taarifa nyingine inahusu halmashauri ya wilaya ya Kisarawe huko mkoani Pwani. Kwa sasa hebu tumwangalie Mwewe ameona nini.
Wakazi wa Bunju A, mnachokifanya hakijampendeza mwewe kabisa, kwani mnachokifanya ni ukiukwaji wa sheria. Kwani badala ya kuhifadhi taka majumbani kwenu kusubiri zizolewe na wahusika, mmeamua kuzikusanya pembezoni mwa barabara hii ya Bagamoyo. Tena kibaya zaidi ni hapa kwenye kituo cha daladala. Ndugu zangu, hivi ni nani aliyowaambia kwamba kama wahusika watachelewa kupita majumbani kwenu kukusanya takataka zenu, eti sehemu husika ya kumwaga takataka hizi ni pembezoni mwa barabara? Hebu oneni malundo haya ya takataka yanavyochefua hapa. Mmeona eh? Ndiyo, yanakera. Kwani eneo hili ndilo mnalopita kununua bidhaa zenu mbalimbali ikiwemo vitoweo kwa ajili ya maakuli. Lakini mnachosahau ni kwamba uchafu kutoka kwenye takataka hizi husambaa kwa njia ya wadudu kama inzi kwenda kwenye vyakula vinavyouzwa na wafanyabiashara hawa. Ndugu zangu, mwewe anaelewa Lengo la kuleta takataka hizi hapa ni kuepusha uchafu majumbani kwenu. Lakini cha kujiuliza ni je, takataka na maradhi nini gharama? Anachokitaka mwewe, wote mnaohusika na usimamizi wa usafi katika eneo hili la Bunju kwenda kuzitoa takataka hizi, na msipofanya hivyo atafika hapa tena na tena na tena kuwaonesha juu ya madhara mnaojitakia. Kutoka eneo la Bunju shule, barabara ya Bagamoyo jijini Dar es Salaam, mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake mwewe.
Kazi ya mwewe ni kukuonyesha tu, utekelezaji unabaki kwako wewe ambaye una dhamana ya kufanya jukumu hilo. Tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Taifa kwa habari za wakati huo huo.